Swala la kuhusu Diamond, maoni yake nimeyasoma na mimi nimeyaona, nimetumiwa na nimeingia kwenye Insta story yake. Diamond kama rafiki yangu anajua challenges ambazo mimi nimezipitia kwa kule. Tunaongea muda mrefu na amejizuia kusema kama alivyoandika mwenyewe, amejizuia kusema, lakini anayejua yeye kama alivyoambia anawazidi nyie wote. Sababu ni rafiki yangu, wewe sio rafiki yangu, kwa hiyo huwezi kujua. Kwa hiyo wakati huo unaandika, tunatamka vile unavyohadithiwa upande wa pili. Na nimeshukuru kwamba hajasema. Kwa mengine haya unamwachia Mwenyezi Mungu. Malipo yake ndo haya. Leo mimi nimeshinda ubingwa, msemaji wa mabingwa. Simtaka mnicheke, simtaka mnitukane na kunidhalilisha mitandaoni. Mliniandalia mabomu na vibonzo. Mungu ndo upanga nani ampe nani asimpe. Mimi nilihadithiwa kwa sababu sikuwa na akili. Nilivyozaliwa walikuja masharifu wa Yemen wakakamata sikio hili wakaadhini Allahu akbar Allahu akbar shahada la ilaha illallah. Ile adhana kisikia mtu kaadhiniwa ndo ile ni mja lilostirika na stara. Kwani hata wakati ule walitaka wanicheke walivyonitoa kwao wakajua mimi nitahaha. Makuja Young Africans wamenipa ufalme ambao sikuwa nao before. Huku mimi ni mfalme, naringa, natamba, naenziwa, napewa thamani, napewa room ya kufanya kazi, naonyesha karma alizonipa Mungu. Walizuia mpaka karma zangu ili tu kwa sababu hadi utakuwa maarufu. Hersi hausiki na umaarufu wa mtu, Ghali wala shida na umaarufu wa mtu, ili mradi Yanga inakwenda. Msola hana shida, ili mradi Yanga inakwenda, hawana shida na umaarufu wao, tutaka Yanga yao tu. Si mlitaka mnicheke, mlitaka mnicheke mliponitoa, sasa hivi mtaka mnicheke kukosa ubingwa. Angalia yote namwapiga. I promise. I promise. Mimi sijazoea kukaa kwenye timu isiyoshinda. Yanga inakwenda kushinda back to back nyingine 5, jumla zinakuwa 6. Sawa? Na waahidi Mungu akitupa uhai na majaliwa. Zile 10 hawakunielewa, hawana fahamu. 10 zile 4 zao basi sasa zinakwenda 6 za Young Africans, sawa? Ndio. Kwa hiyo wacheni kusema sema maneno, mkanitayarishia maneno, mkanilisha maneno, mlikuwa mmeniandalia kila aina ya maudhi. Mungu nyie hamjui kama kuna Mungu. Hivi nyie mnadhani Mungu wenu tu? Yaani unauzaje wewe kumwandalia binadamu mwenzio atatukoma huyu? Makala zilikuwa zishaanza kuandaliwa. Na hao wa michongo nadhani ndio walikuwa shaka standby na mabifu yao wajua ni chinje. Wapi shekhe? Sisi waja wa stara. Wazazi wetu walitemea mate, huji hapa bila kuomba. Sasa Manara kaja tak kanitemea mate. Mama yangu tak kanitemea mate. Na nitaonyesha message ya mama yangu aliyonitumia jana usiku. Uone kwamba sisi ni waja wa stara. Nimepokelewa pale na wazee wa Yanga, wamenifanyia dua, hamkuielewa nyie. Hamna ibra. Hamna ibra kujua wao wamepokelewa na madua na wazee. Nyie mkaona ile dua inaenda tu pale. Hamna maskini, mnaona vitu vinaenda. Hamkunielewa hata mimi nilipokwenda golini pale. Golile Mayele kapiga. Golile jana Mayele kapiga. Shekhe, huu mpira nyie mnaona kama kazi tunaofanya hivi. Wewe utasema mlipokaji mie leo. Sio kwa nauliza aje anacheza namba ngapi? Nacheza namba 28. Nacheza namba 28. Kwa cheza namba ngapi? Nacheza namba 28. Ndio mimi sasa. Nimemaliza hii trailer. Kila wiki nafanya press mpya. Nikipata maneno mapya nawaita.
Siachi mpaka msimu ujao uanze. Asanteni kama mna maswali.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTE namba REG/ANE/029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphic and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0717816034 au 0766348652. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.